Karibu mpenzi mtazamaji katika chaneli ya SakinaSDAChurch kwenye mwongozo wa kujifunza Biblia. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya saa 2 usiku. Narusha kipindi hiki. Kabla ya kuendelea na kipindi tupate sala. Mwalimu Nyasingo, karibu.
Okay, tuombe. Tunakushukuru Yesu kwa wema wako na fadhili zako uliotupa siku ya leo kukaa mahali hapa kujadili maneno yako mazuri. Bwana, tunaweka hata mikononi mwako wale ambao wanatusikiliza. Bwana, ukapate kuwatafsiria sasa na mapenzi yako. Najua utatenda hivyo zaidi na zaidi, kwani tumeomba ni katika jina aliyoko jina la Yesu Kristo. Amen.
Amena.
Amina. Leo ikiwa ni Jumanne, uhusiano wenye masharti ndiyo kichwa cha somo. Uhusiano wenye masharti. Kwa nini tumepewa somo hili lenye kichwa kinachosema uhusiano wenye masharti? Dada Gwantu anaomba tuanzie hapo. Karibu.
Kwanza tuone kuna neno tofauti ambalo limetumika hapa ambalo hatujaliona tangu tumeanza, kwamba tumekuwa tukiongelea upendo, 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 alafu hapa tunaongelea uhusiano wenye masharti, kwamba huu uhusiano sio kwamba ndo una nini unafuta au unabadilisha upendo. Yaani kwanza tuelewane hapo kabla hatujachanganyana kwamba huu uhusiano haubadilishi upendo, yaani kwamba viko viwili tofauti ambavyo huenda kwa tafsiri yetu ya kawaida kwa binadamu uhusiano na upendo ni kitu kimoja.
Uhusiano na upendo ni kitu kimoja kwa tafsiri yetu.
Ehe, kwa tafsiri yetu.
Ndio.
Na tukiweka masharti hapo sasa ndo tunarudi mbona lakini ananipenda, kwa nini masharti sasa? Na mpaka sasa tumeshaona tayari tuna ile kwamba upendo wa Mungu tunampenda, tunafikiria kwamba anatupenda lakini hatuna mwitikio wowote. Kitu ambacho tumeshaona kwamba tunakibadilisha kwamba tuna mwitikio. Lakini sasa uhusiano wetu na Mungu, kitu ambacho tumeona katika fungu la kukalili hapa kwamba Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Yaani yeye na Baba.
Ehe. Sasa hivi ni kwamba Baba nani Mungu nini? Mungu amempenda mwanadamu. Sawa? Alafu mwanadamu akaitikia. Huo unakuwa uhusiano sasa. Ukishakuwa uhusiano sasa Mungu anafanyeje? Ndo anakuja anakaa kwako. Ndo utaona sasa zile fadhili ambazo tumekuwa tukiziona kwenye somo la jana kwenye upendo wa kiagano.
Okay.
Ukisoma kwenye ile Zaburi 25 mstari wa 10, jinsi alivyokuwa anasema kwamba alikuwa anasema njia zote za Bwana ni fadhili kwake.
Na kweli.
Ni fadhili na kweli kwao walishikao agano lake na ushuhuda wake. Kwa hiyo tayari tunaona ni kama nini product ya ule uhusiano ambao umeshatengenezwa sasa. Nini kinatokea sasa katika huo uhusiano? Kuna masharti. Na tunarudi tena katika mfano ambao tumeuona wiki iliyopita kwenye ile karamu, kwamba Yesu alikuwa anatoa mfano kwamba kuna karamu ambayo wameitwa watu, wameandaliwa wageni wakuja, lakini walipoitwa hawakuja. Akaona kumbe hawa wageni hawakufaa. Nenda sasa, toka nje, ita mtu yoyote anayeweza kuja. Lakini sasa hata hawa walivyokuja walitakiwa wavae vazi rasmi. Umeona? Sawa, umealikwa, lakini unaitikiaje? Unaitikia ukiwa unatii hayo masharti ya mwenye karamu yake. Vaa vazi. Hujavaa vazi, basi utatolewa tu nje, we ni sawa kama yule ambaye amekataa. Kwa hiyo hii tunaona huu uhusiano ni wa masharti, kwamba sawa umeniitikia kunipenda, lakini sasa katika huu uhusiano kuna masharti. Kwa hiyo haya masharti yanakuja wapi? Tumeona Yesu alikuwa anataja hapa kwenye Mathayo 22 mstari wa 37 hadi 39 alivyokuwa anajibu Mafarisayo. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ya kwanza.
Ndio.
Alafu ya pili inafanana nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Naam.
Haya ndo masharti mawili. Of course kuna amri 10 lakini zimesamaraiziwa katika hizi amri mbili.
Mbili.
Na hizi amri mbili zinaturudisha wapi? Kwenye upendo.
Upendo.
Sasa hapo sasa unajiuliza, upendo ni sharti? Umeona?
Unajiuliza kwamba upendo ni sharti?
Upendo ni sharti?
Naam. Labda Mwalimu Nyosingo, tuambie wewe katika somo hili ni nini ambacho mwandishi amekusudia tuweze kujifunza. Karibu.
Katika hii upendo,
Uhusiano wenye masharti.
Uhusiano wenye masharti. Yaani Mungu anatupenda, lakini kuna ile mwitikio yani ya kufuata vile ambavyo anahitaji. Ndio maana anasema mtu ambaye ana amri zake kwenye hii hapa sehemu ya mwisho mwisho hapa anasema mtu ambaye ana amri zake ana nini? Anazifanya.
Ndio.
Kwa hiyo yani ndio mwitikio ambao Mungu anahitaji. Mungu anatupenda in no return, yani upendo usio, lakini anataka akikuelekeza usikie. Unajua hiyo ndio condition ambayo tunapewa. Sio kwamba yani anatupenda tu. Unajua kwa mfano kuna wengine wanaimba hao tunaokolewa kwa neema. Kwa neema bila kupata, yani wewe kwa neema sio hata kama ni ndipo inabidi ufuate zile ambavyo inahitajika. Kwa hiyo ambacho tunaona hapa, Mungu anahitaji response kwa zile ambazo tunavijua. Ndio maana tunaambia siku za mwisho tutaokolewa kwa nuru ambayo tumepata. Maybe wewe jiulize kwamba ndio maana kutakuwa na adhabu baadaye, tutabia accountable kwa ile ambazo tulindi. Mtu anakuambia jamani, fanya hivi, Tulivijua.
Kwa zile ambazo ulizijua, ndio.
Fanya hivi, fanya hivi ufanye. Fanya hivi ufanye, fanya hivi ufanye. Oh, kwa hiyo ikifika kama tulivyosema, upendo wa Mungu ni everlasting. Ikifika yani hiyo everlasting ikishaisha, ndio sasa adhabu itakuja, kila mtu ata asante.
Asante. Kwa hiyo kumbe Mungu kila anachosema ya kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, automatically ukishampenda Mungu kuzishika amri ni lazima. Sasa inakuja automatically kwa sababu umetanguliza upendo. Mtazamaji, somo linalosema uhusiano wenye masharti ni somo la siku ya leo Jumanne ambalo linatuonesha namna ambavyo Mungu anatupenda, lakini kuna sehemu ya sisi kufanya kitu. Sisi tukitimiza kile ambacho Mungu amekisema ya kwamba tukifanye, ndipo hapo upendo unapotimia. Lakini pia tumeona mfano ambao unaturejesha tena kwenye ile harusi ambayo walialikwa watu alafu wakakataa. Alafu siku ilipofika ya harusi wakakamata wengine barabarani, tena katika njia kuu, mwandishi anasema wakawaleta katika harusi. Na huu mfano unarejelea kwamba wana wa Israeli walipewa mwaliko. Jana wakati tunaangalia kwenye mafungu ya Biblia tuliangalia kwenye Kumbukumbu la Torati, Mungu akionyesha ya kwamba Israeli hawakuwa wengi, walikuwa wachache na walitolewa katikati ya mataifa. Si kwamba kwao walikuwa wanafaa, lakini upendeleo wa Mungu kwamba ninyi sasa nawaalika. Lakini pia unaona namna ambavyo hata sisi sasa tumepata mwaliko. Mimi na wewe sasa hivi tumepewa mwaliko. Je, tunaitikia au na sisi tunatoa sababu kama walizotoa wale ambao walialikwa? Mtazamaji, karibishe tena siku ya kesho, tutakuwa na somo zuri lenye kichwa kinachosema, saidia kinasemaje? Rehema iliyopotezwa. Ni siku ya kesho. Karibu katika chaneli ya SakinaSDA Church. Kabla ya kumaliza kufunga kipindi chetu, labda kama kuna swali.
Kuna kitu ambacho naweza nikasema hapa.
Dakika moja nakupa. Karibu.
Ni kwamba upendo wa Mungu ni kama miale ya jua. Tumeona hapa ndo inavyofananishwa kwenye hili somo la Jumanne. Ni kama miale ya jua. Ipo, yani ipo kila mahali unakosimama, kukisha pambazuka hiyo miale ya jua ipo. Sasa ni kwamba wewe katika kukwepa hiyo miale ya jua umekaa wapi? Ndipo unapojiweka mbali na Mungu.
Asante.
Na hiyo ndio tunapokwepa hayo masharti, tunakuwa katika upande ambao ndo tunakuta ndo wa kukatiliwa mbali, kama tunavyoona kwenye haya mafungu kama Warumi 11 mstari wa 22.
Asante. Basi tupate sala. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa kutuongoza. Saidia mtazamaji na wasikilizaji wanapojifunza masomo haya, Roho wako Mtakatifu Wawafundishe na kuwaelekeza sehemu ambazo na kuwa ni ngumu kuelewa. Hivyo tuombapo katika jina lako, amina.
Amen.